Baada ya video hii ya Diamond Platnumz kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii baada ya kuachia kionjo hiki na kufanya challenge na mpenzi wake Zuhura, Mange Kimambi na yeye ameweza kuiona challenge hiyo na amekuja akaandika ujumbe kuhusiana na hicho kitu. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameposti challenge hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, na amekuja akaandika ujumbe ambao unamuhusu moja kwa moja Diamond Platnumz na Zuhura. Tunaunukuu ujumbe huo kutoka kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi au dada wa taifa. Amekuja akasema kwamba kwa hiyo mpaka umtumie ZUCHU ndo trendi. Kwa hiyo mpaka umtumie ZUCHU ndo trendi. Akaweka emoji za kucheka. Basi ZARI akiona hivi atajichezesha na kumtumia Tiffah. Basi ZARI the Boss Lady akiona hivi yani akimuona Diamond Platnumz anacheza na ZUCHU, na yeye atamtumia Tiffah waweze kucheza ili na yeye aweze kuonekana. Hayo ndio alikuwa ni maoni ya dada wa taifa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, kisha akaposti moja ya video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo juu. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja amekuja akazungumzia issue hii ambayo Mange Kimambi ameiandika akisema kwamba Diamond Platnumz kutrendi hawezi kutrendi peke yake mpaka amtumie Zuhura, mpaka amtumie ZUCHU ndo aingie mjini. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba hata ZARI akiona akitazama hii video lazima amtumie mwanaye Tiffah wajichezeshe ili na wao waweze kutrendi. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, kila mtu akasema kwamba kama huyu hapa akasema sasa ndo nini hicho dada, lakini huyu hapa akasema kwamba sasa ZARI ameingilia hapo kwenye kapu ya, ameingilia upande gani? Yani Zarina hapo ameingiaje? Lakini huyu hapa akasema kwamba ndio anashangaa hata mimi pia, ndio ninashangaa hata mimi pia, ZARI the Boss Lady ameweza kufikaje hapo jamani? Ni huyu akasema kwamba kapo kama zombie jamani, akaweka emoji za kucheka. Oho, huyu dada very look like a star. Lakini huyu akasema kwamba una wazimu au? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba huwa anatumia wasanii wake kumpa promo na sio ZUCHU tu. Yaani Diamond Platnumz anatumia wasanii wake wote kumpa promo na sio Zuhura tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yule kule nyuma kama zombi, huyu mbele ni bibi Kidude jamani. Yaani Diamond Platnumz ni zombi, alafu wa mbele huyu ni bibi Kidude. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba yule kule nyuma kama zombi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwisho wa Mondi katika mziki kwa sasa asimamie miradi yake tu. Mwisho wa Diamond Platnumz kwenye mziki kwa sasa unaambiwa asimamie miradi yake tu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kweli kaingia kwenye mtego wa Chino, tayari anatoa mapiano, tunasema ameisha, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba wewe ulitaka akutumie wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba chupi hajavaa huyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa ndo alikuwa afanye challenge, wakimaliza wazabuane. Basi ZUCHU amevaa nguo, mwenzako ndo ulikuwa unataka umwache hivyo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba alitaka akunyambie wewe, hawa ni wasanii lazima wafanye usanii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usijali, ipo siku utapona tu, toka kwa ZARI my sister. Toka kwa ZARI. Naambiwa Mange Kimambi kuna siku utapona tu, yani ipo siku ambayo utapona. Achana na ZARI, achana na maisha ya ZARI. Timu ZARI huwa wanachukia sana kumsema ZARI is a boss lady. Wanataka umseme kwa mazuri na wala sio kwa mabaya, na hakuna mtu ambaye huwa anapenda mtu anayempenda asemwe kwa mabaya, wanataka asemwe kwa mazuri tu. Sasa wanamwambia ZARI atapona tu, hicho kitu lazima apone. Lakini akasema mlomo, lakini kwani unaumia nini sasa dada? Kwa nini kila siku kutwa kukikicha unamzungumzia ZARI? Hapa ZARI kaingia kivipi jamani? Watu wako na challenge zao, kimaliza wanyanduani. ZARI inamhusu nini hii kitu jamani? ZARI yuko na maisha yake huko.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa ndo wanaosema Zarina ana fake life wakati anawazidi kwa kila kitu. Hawa ndo wanaozungumza kuwa Zari the Boss Lady ana fake life wakati yeye mwenyewe anawazidi kwa kila kitu. Jamani, maoni ni mengi sana, watu wanalaani kitendo cha Zarina, kitendo cha Mange Kimambi kuweza kumsema Zari the Boss Lady kwenye moja ya challenge hiyo ambayo ya Diamond Platnumz aliahidi kuanzia mwezi huu atakuwa anaachia pini juu ya pini, ataachia ngoma juu ya ngoma. Kwa hiyo ametoa challenge hiyo ya mapiano, nadhani itaachiwa siku za hivi karibuni, kwa sababu huu ni mwezi ambao alizaliwa mama yake kipenzi, na amesema kuanzia mwezi huu atashika namba 1 on trending huko YouTube mpaka Januari. Atakaoachia ni wale wasanii ambao wanawaheshimu na msanii wake mpya ambaye anategemea kumtangaza siku za hivi karibuni. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.